Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja, kwa sababu hii kanda na ileta chini ya dakika 10, na ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, utaniandikia katika sehemu ya maoni hapa chini, nitakuwa napitia ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia wakiwa maeneo gani haswa katika ulimwengu huu. Kuna pigo kubwa ambalo limeweza kumfikia mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kapseret Oscar Sudi. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Hapo awali Oscar Sudi aliweza kutangaza na amekuwa akisema ya kwamba katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 ikiwa kura haziendi kujaa, watatafuta mbinu ingine kuhakikisha ya kwamba wamejaza kura kwa mgombea wa kiti cha urais. Nikukumbushe vile Oscar Sudi amekuwa akizungumza, kisha baadaye nikirudi nitakuwa na kuwekea kanda ingine ya apigo kwake. Tusikize what Kapseret MP Oscar Sudi has been saying. Tumsikize.
Na kura tutajaza. Hii kura hii tutajaza. Usijali, kura itajaa. Mimi nataka niwahakikishie wewe Samenya na wewe Wamunyoro, Mr. Dorcas. Tutawanyorosha asubuhi na mapema ndio muende ICU sasa. Wacha hiyo mna pia. Tunaenda Ukambani tumeomba, tunaenda wapi tunaomba, tunaenda kila mahali tunaomba. Wale watatupigia na tukiona kidogo haijai tunaomba ya kujaza, yani lazima ijae.
Sauti hiyo ni ya Oscar Sudi. Amekuwa akisisitiza kwamba katika kiti cha urais watahakikisha kwamba wamejaza kura ikiwa haiendi kujaa, lakini kuna mambo mengine ambayo hatuelewi. Sasa kuna pigo kubwa, lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi eleki, kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama kama njia moja kutukabidhi eleki. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu uweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa umoja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Without wasting your time, back to our analysis. Sasa bunge la kitaifa limeweza kupitisha mswada maalum wa kusema ya kwamba wale ambao ni maafisa wa tume ya IEBC ikiwa watapatikana wakiwa na makosa yafuatayo. Kosa la kwanza, when delaying announcing results, yaani wakichelewesha shughuli ya kutangaza majibu kutoka vituo mbalimbali humu nchini wakati wa uchaguzi, iwe ni uchaguzi mdogo, iwe ni uchaguzi mkuu, ikiwa watakuwa wana alter majibu yale ambayo yameandikwa kwa karatasi kulingana na vile hesabu inafanyika, ikiwa watakuwa wametamper na majibu kisha na makaratasi ya kupiga kura, watachukuliwa hatua kali ya kisheria. Hatua ni ipi? Sasa bunge la kitaifa limeweza kupitisha na kusema ya kwamba ikiwa afisa yeyote wa tume ya mipaka na uchaguzi humu nchini IEBC atapatikana na makosa hayo, atakuwa anasukumwa gerezani kwa miaka 5 ama alipe faini ya shilingi milioni 5 ama zote mbili. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha wakati wabunge wamefika mahali wanapitisha mswada wa kuhakikisha ya kwamba majibu ya uchaguzi hauendi kupata hitilafu yoyote ama kubadilishwa, kunamaanisha ya kwamba hayo yamekuwa yakishuhudiwa katika taifa la Kenya. Sasa ndio maana wameweka sheria kuhakikisha ya kwamba wamezuia njama hizi za giza ambazo zimekuwa zikiendelea katika taifa la Kenya, haswa wakati uchaguzi unapofanyika. Tukirudi nyuma kidogo, mwaka wa 2007 Wakati tulikuwa na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kuwania kiti cha urais kupitia chama cha ODM, na wakati huo tulikuwa na mwaniaji wa kiti cha urais ambaye alikuwa anatafuta awamu yake ya pili kuchaguliwa kama rais, ambaye ni rais mstaafu marehemu Mwai Kibaki. Wakati huo ilionekana kwamba kuna mbinu ya wizi wa kura, ikabidi kura za eneo moja wakachelewesha kutuma majibu kuelekea tume ya IEBC ili kutangazwa rasmi. Wakati huo, wakati eneo moja lilikuwa limebaki pasipotuma majibu, Raila Odinga aliweza kujitokeza na kusema hivi, tusikize.
We have in the last 2 days witnessed tensions running high in our nation. Fellow Kenyans, Kenyans are deeply disturbed and angered by the attempt of this government to steal this election through a process that was fraudulent at every step of the way.
Sauti hiyo ni ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga wakati huo, akasema ya kwamba kulikuweko na njama ya kuiba kura za mwaka 2007, wakati yeye mwenyewe alikuwa anadai ya kwamba na kusema ya kwamba aliweza kuchaguliwa kama rais, lakini kuna vingine majibu yaliweza kufanywa. What do you think? Kumaanisha sasa hivi tuko na chaguzi ndogo katika maeneo mbalimbali humu nchini. Kuna wale ambao waliweza kuteuliwa kuwa mawaziri katika serikali ya Rais William Ruto. Kuna wengine wale ambao wameweza kuaga dunia kama mbunge wa Kasipul. Sasa kuna chaguzi ndogo, hata yule ambaye ni seneta ambaye aliweza kuaga dunia katika kaunti ile ya Baringo. Sasa tume ya uchaguzi na mipaka imeweza kutangaza kwamba tarehe 27 mwezi wa Novemba mwaka huu kutakuwa na chaguzi hizo ambazo zinaenda kuandaliwa. Sasa ni hatari ambayo imetangazwa mapema kwamba afisa yeyote wa tume ya IEBC anaenda kuleta hitilafu katika majibu yale ambayo yatakuwa pale, atakiona cha mtema kuni. Na hata katika uchaguzi ujao mwaka 2027, yeyote ambaye anaenda kuleta hitilafu yoyote lazima apiwe faini ya shilingi milioni 5 ama asukumwe gerezani kwa miaka 5 ama zote mbili. Kwa hivyo ni tangazo ambalo ama mswada huu umeweza kupitishwa ili mradi waweze kuzuia madai ya wizi wa kura katika uchaguzi ambao unatarajiwa kufanywa katika taifa la Kenya mwaka 2027 na chaguzi hizi ndogo ambazo zinaenda kufanywa kabla ya mwaka huu kukamilika. What do you think? Mswada huu una faida yoyote kulingana na wewe? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufika hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always. We have WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Bye bye, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye.